Tumeona kwamba kuna hatari hapa bridge ya Sabaki ambayo kuna mitaro ambayo imejitokeza, mipasuko, ambapo tuna wasiwasi kwamba huenda labda hii barabara ikakatika kama maji yatakuwa yanazidi kuingia kutoka bara yakiingia huku baharini. Ni mahali ambapo ndio kivukio cha pekee, na wakaazi wa hapa kwa niaba yao nasema ya kwamba tuna wasiwasi kwa sababu ni kitu ambayo imeanza, iko na karibu wiki moja tangu huo mpasuko uanze, na kadri huo mpasuko ulivyo unaendelea kuongezeka, na ni mahali ambapo bahari ni kama ilikuwa mto wa Sabaki ni kama ulikuwa umezibwa kwa sababu ya kujenga hii daraja, na nafikiri hao mainjinia, nafikiri kulifanyika makosa kwa sababu initially hii bridge ilikuwa ni ianzie huko juu ikijengwa hivyo, lakini ile kuziba mto nafikiri kuna makosa ilifanyika. Lakini hata hivyo kupata uhakika kabisa ni hao mainjinia wenyewe wawe wamefika ili watuambie ni nini kilichoharibika na waone kama wanaweza kusaidia namna gani.
Kwa hofu kubwa sana kwangu ni hiyo, kando na bridge, lakini hiyo barabara kukatika. Barabara wakati wote, manake ilianza juzi crack ndogo ndogo, jana ndo mahali imefikia. Sasa tulikuwa kila wakati tukijaribu kupeperusha habari kupitia mitandao ya Facebook, pia kwa WhatsApp, kujaribu kuwaeleza watu na wale wahusika wa hapa wawe wanaweza kuja kushughulika, kwa sababu pia sisi kama Sabaki Bridge Rescue Team tuko pia bado na mradi wetu ambao bado tunaoendeleza. Kuna janga ambalo linaendelea hapa, lakini halijaanza leo wala jana, tuseme karibu mwaka mmoja hivi umeisha. Ilianza mambo ya maji, mvua huko juu bara yalipoanza kuteremuka kutoka milimani kuelekea mto Sabaki, mahali ambao unaingilia za Indian Ocean, kulikuwa na hali ya kwamba pia sisi vijana hapa Sabaki tulikuwa tuko na uchumi wetu tukifanya hapa, lakini sasa baada ya hayo maji kuanza kuteremuka huku, maisha yalianza kugeuka juu mmomonyoko wa udongo, ardhi tulikuwa tukimiliki tukifanya biashara ikaanza kumezwa polepole. Kulikuwa pia hata na mbuyu amekatililiwa menza hapo lakini hali haikuwa nzuri, lakini sasa tulikubali tuipokee venye iko.
Already tunaona watoto wa shule pia huwa wanavuka hapa, haswa shule ambayo iko hapa Majenjeni Secondary. Kuna wanafunzi ambao wanatoka upande wa area ya Kwandomo wakivuka wakienda huko, na pia kuna secondary kwa upande wa Kwandomo, wengine wanavuka kutoka upande wa Majenjeni wakienda kwa Kwandomo. So tunaona, tunahisi kwamba kutakuwa na hatari, na ni hatari ipo, si kwamba itakuwa, lakini ipo. Manake hatuwezi jua usiku wa leo labda hii daraja linaweza achana, na likiachana basi itakuwa hakuna njia ya kuvukia, na huwezi jua wakati ikiachana kutakuwa kuna mtu labda amekanyaga pale juu, na kama atakuwa amekanyaga pale juu, naona kutakuwa ni kubaya.